Salim, safari yako ya kwenda BBC, watu wamekuja, si wengine tulikuja kukuona huko kule.
Ndio. Ndio.
Safari ilianzaje na ulipataje nafasi ya kwenda kwenye idhaa kubwa kama BBC?
Ni vitu vya faragha na vitu vya binafsi. Kwa hiyo sasa, kwa utamaduni ambao nimeuzoea wa Tanzania ni kwamba yule mhudumu pale angenibebea begi na kunirudishia, lakini akabaki ananitizama tu. Unajua, na inaruhusiwa, wanaita Kiingereza cha Kiafrika, unajua. Lakini sasa unapokwenda kwenye nchi tofauti ni muhimu sana kujaribu kuelewa utamaduni wa nchi hiyo uliokwenda.
Ndio.
Ni muhimu sana kuelewa lugha ya nchi hiyo na kujitahidi kuzungumza kama wenyewe wanavyozungumza. Kwa hiyo nadhani nilipofika nikafanya jitihada hiyo na mimi kidogo nikawa nimesogea sogea, lakini unajua nikafika mahali nikahisi kama nimepotea
Kwa nini?
kwa sababu nikija Afrika, nakumbuka nilikwenda Kampala mwaka 2017 nikaalikwa na jamaa mmoja anaitwa Gaetano, alikuwa mshindi wa Big Brother. Tukaenda kwenye show yake, akaniambia, "Ah, Salim bana, unazungumza Kiingereza kama Mwingereza, unajua lakini unajua nikiwa Uingereza nikizungumza hiki Kiingereza, Waingereza wenyewe wanakuwa hawaelewi nazungumza."
Kweli hicho ambacho watu wanaona kama unaongea kama wao.
Unaona, so kwa hiyo mimi najikuta kwamba naning'inia. Waafrika wenzangu wanahisi naongea Kiingereza, Waingereza wenyewe wanasema huyu jamaa anaongea nini? Unaona, lakini kuna wale ambao wanafanya hivyo makusudi tu kudhihaki kutokana na nani. Lakini kusema kweli kama ukifika katika level hiyo inabidi ufanye bidii sana ya kuweza kusound hivyo na nakumbuka hata wakati nikipresent kwa Kiingereza kuna maneno unayatamka, alafu ukiangalia wazungu wenyewe unaona kwamba pengine ungeweza kufanya jitihada zaidi.
Zaidi ya hicho ulichokifanya, lakini pia wanaweza kukurekebisha baada ya nani shata
Yeah, of course, wanakurekebisha na unajifunza, na ndio maana kama mwandishi wa habari huishi kujifunza. Kila siku unakuwa unajifunza kitu. Hakuna mtu ambaye anafahamu kila kitu, hakuna.
Kabisa.
Hata uende ufanye kazi wapi, huwezi kuwa unafahamu kila kitu, na ndio hicho kitu ambacho huwapenda naambia sana vijana, hasa wanaongea kwenye fani yetu hii ya utangazaji. Unajua, mtu anaona Juma kashaingia, kamera imewashwa, anazungumza mbele ya kamera, yeye kashamaliza, kashamaliza, amefika mwisho, hataki kujifunza, hataki kujiendeleza, hataki kufanya nini, unaona.
Ulishamaliza. Kama ulitoka Tanzania kwenda kutangaza kwenye idhaa ya Kiswahili, ulipataje nafasi ya kwenda sasa hapo hapo BBC ukaanza kutangaza tena kwa Kiingereza?
Ni kwa sababu ya uzuri shirika la utangazaji la BBC linakupa fursa kila wakati na linakupa nafasi, unakuwa ushindwe wewe mwenyewe, unaona.
Okay.
Kwa hiyo nakumbuka hata wakati tumeanza matangazo yetu ya TV, miaka 2 tu baada ya kuanza, nakumbuka nilikuwa na mazungumzo marefu sana na mhariri wangu, jamaa mmoja anaitwa Stefan Mayu. Nikawa namwambia bwana, maanake sasa ikawa mimi nimekuwa mtangazaji nakaa tu pale London, na mimi nikasema mimi nataka niwe natoka kwenda kwenye kuripoti kwenye story nyingine nyingine, na akawa ananiambia hapana, sasa wewe ndo mtangazaji kinara, wewe ndo sura ya hiki kipindi, hatuwezi kukuruhusu utoke. Kama unataka utoke, itabidi sasa tufanye mpango tuwe na mtangazaji mwingine ili wewe upate hiyo nafasi ya kuweza kutoka na kwenda kuripoti huko.
Kutoka.
Maanake ulikuwa ukienda kuripoti ndio unapata nafasi sasa kwenda kufanya kazi na idhaa za Kiingereza. Kwa hiyo sasa ndio kipindi hicho ambacho ndio tukamleta Zuhura kama unakumbuka, 2004 kumfanyia mazoezi ya kuja kuwa mtangazaji na akaingia.
Okay, ndio.
Kwa hiyo alipoanza yeye kutangaza, tukawa tunapishana wiki moja na wiki moja. Kwa hiyo at least nikapata nafasi zile wiki ambazo mimi siko hewani, ndio nilikuwa naenda kufanya story mbalimbali duniani na ndio hapo sasa hata idhaa ya Kiingereza wakawa wako tayari kuweza kunitumia mimi, kwa sababu nikienda unafanya lives, unafanya package zao, unazifile, unaripoti.
Okay. Ukienda sehemu.
Maanake uzuri wakikusikia tu wanajua kwamba okay, tunaweza kufanya naye huyu kazi. Yeah.
Lakini ukiwa unafanya package yako ni hiyo hiyo tu ama kote kote ukifanya Kiingereza na Kiswahili?
Ukifanya lazima ufanye, unafanya kazi, unafanya package ya Kiingereza, ya TV, ya Kiswahili, ya Kiingereza ya radio, ya Kiingereza ya Kiswahili, na unafanya na online piece unaandika.
Ah, okay. BBC wanalipa vizuri eh?
Wanalipa vizuri ndio.
Na kwa wakati.
Kwa wakati, yes.
Sasa mbona umekimbia kule na kama vijana tuna hamu ya kwenda huko, lakini wewe umekimbia umerudi.
Mimi nilichoka. Unajua wakati mwingine sio swala la maslahi peke yake. Unajua unaweza ukawa unafanya mahali una maslahi mazuri lakini wewe mwenyewe huna furaha.
Kweli?
Kweli kabisa. Na kuna watu wengi utauliza watakwambia kabisa mimi nafanya hii kazi kwa sababu ya hela tu. Na mimi sikutaka kufika hapo. Mimi sikutaka kufika hapo. Kwa hiyo alipofika wakati kwamba nimehisi nadhani nahitaji kufanya kitu kingine tofauti, na shirika lenyewe lilikuwa linachukua njia tofauti na yenyewe ambayo kwangu mimi sikuona kama inanifaa. Unaona, kwa hiyo nikaona pengine ndio muda wangu wa kuondoka umefika. Kwa hiyo
Ulipimaje kwamba hiyo njia yao haikufai?
si unaangalia mikakati yao. Wanakupa, wanakuambia mikakati yetu ya miaka 5 ijayo ni 1 2 3. Kwa hiyo nikatizama nikasema ningependa kubaki, ningeweza kubaki kama ningetaka kubaki, lakini nadhani ningebaki na nisingependa, na nilisema hivyo siku ile naondoka kwamba ni vema uondoke kabla hujaharibu, unajua, kwa sababu ningeweza kukaa, pengine ningefika wakati watu kuanza kusema huyu jamaa sasa mbona aondoke? Unajua, kwa sababu imefika mahali umefanya kila unachoweza kukifanya, na inafika mahali unaona kabisa kwamba pengine ni wakati mwafaka kutafuta changamoto mpya.
Lakini watu wanaona kama Watanzania wengi na kama mkienda watu wanaondoka, Chaza aliondoka, lakini wakati wako unaondoka pia kuna wengine mliondoka nao. Kidogo kama ilitengeneza maswali kama kulikotokea jambo ambalo lilikuwa linasababisha ninyi muweze kuondoka.
Hapana, hakuna jambo lililotokea. Sisi tumeondoka, tulikuwa watu wangapi? Sisi ambao kwenye idara yetu niliondoka mimi, Mariam na Suluma. Suluma kiukweli muda wake wa kustaafu ulikuwa umeshafika. Na amefanya kazi pale miaka 44. Unaona? Na akawa na yeye yuko tayari kuondoka. Kwa hiyo akasema na yeye anaomba kuondoka. Mariam na yeye alikuwa amekwisha fanya kazi miaka 26 nadhani. Unajua. Na yeye akasema muda wake anadhani anataka aondoke. Na kuondoka si kwamba unaondoka kama unavyosema, una apply kuondoka.
Ah, okay.
Una apply kitu kimoja kinaitwa voluntary redundancy. Alafu shirika linakwambia kama umekubaliwa au umekataliwa. Kwa hiyo mimi nakumbuka mara ya kwanza niliapply mwaka 2017 nikakataliwa, 2019 pia wakanikatalia. Kwa hiyo walikuja kunikubalia mwaka jana kabla tu ya World Cup. Na utani utani tu nikaandika, nikajibiwa, nikaambiwa bwana umekubaliwa. Unaona, mimi nikasema niko tayari sasa kuondoka. Kwa hiyo ni watu watatu ambao tumeondoka, tumewacha kina Wazir yupo amebaki Uingereza, Wazir Hamsin, Zawadi Machibya, Alex Muridhi amebaki, unajua. Kwa hiyo kuna watu wamebaki, wamechagua kubaki, unajua, lakini kwangu mimi binafsi sikutaka kubaki. Na yeah.
Na unadhani kutoka kwako kuna sehemu BBC wametetereka?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa nini watetereke? BBC imekuwa kwa zaidi ya miaka 100. Wamekuja presenters, wameondoka presenters. Na iko pale pale. Kwa hiyo mtu mmoja au watu wawili hawawezi kusema kweli wakaondoka wakateteresha kituo.
Lakini ninyi mlivyokwenda pale, hususan wewe ulianzisha hicho kipindi ambacho kimefanya vizuri sana na wewe mwenyewe ukaondoka.
Ndio.
Huoni kama kipindi kinaweza kikashuka kwa sababu ulikuwa na wafuasi wengi sana?
Nafikiri kama kushuka au kupanda ni takwimu ambazo shirika lenyewe linaweza likatoa na kutuambia. Lakini mimi sasa hivi kama mtu wa nje siwezi kusema kitu. Unajua, kwa sababu sifahamu takwimu zao.
Ulipataje umaarufu?
Nadhani kipindi ndio kilikuwa maarufu.
Sio wewe? Hamna bwana.
Nadhani kipindi kilikuwa maarufu, na kilikuwa maarufu kwa sababu unakumbuka wakati tunaanza kukijenga, na kimsingi mimi sikuwa nime volunteer, sikuwa nimejitolea kuwa mtangazaji. Nilikuwa nimejitolea kuwa msimamizi wa kipindi. Na hii story huwa naisema, nimeisema mara nyingi sana. Na wakati tunakiandaa sasa, ilipofika wakati wa kutafuta watangazaji, tukawa tumetengeneza orodha ndefu tu ya kama watu 11 nadhani tulikuwa nao.
Halafu tukawaita kwa ajili ya kufanya screen test. Watu wengine wafanyakazi wa ndani, wengine walikuwa ni watu kutoka nje lakini wanaishi Uingereza. Kwa hiyo screen test tulifanya, nilikuwa na editor wangu mmoja anaitwa Nisha Kapoor. Tulifanya siku ya Jumamosi. Kwa tukaomba wale watu waje wakati ule kwenye jengo moja linaitwa TV Center. Liko magharibi mwa jiji la London. West London inaitwa TV Center, ndio ilikuwa makao makuu ya BBC Television Center. Unajua BBC ilikuwa imegawanyika kwamba World Service, radio zote za idhaa ya dunia zilikuwa Bush House.
Okay.
Alafu TV Center ndio TV zote zilikuwa pale na sport ilikuwa pale.
Okay.
Kwa hiyo sisi 2011 wakati tulihamia TV Center sasa, wakati ndio tunaanza kuanzisha vipindi viwili sasa, Focus on Africa na Dira ya Dunia. Kwa hiyo wakati tunakiandaa hicho kipindi ndo tumeshapata ile structure na kila kitu, tunatafuta sasa presenter. Ndio hiyo Jumamosi tukawa tumekaa tumeita watu kuja pale kwenye saa 3 asubuhi hivi, wanaingia wanasoma paragraph 2 3, wanafanya interview fupi na mtu, wanatoka, anaingia mwingine. Kwa tukaifanya nadhani mpaka kwenye saa 8 8 hivi tukawa tumemaliza. Unaona, na siku ilikuwa bado ndefu. Na sasa ndio pale Nisha, editor wangu, akaniambia, "Ah, Salim, kama tumemaliza watu, kwa nini na wewe usiende kufanya screen test?" Unaona, ndo nikatoka, na kwa sababu nilikuwa sijaja kufanya screen test, nguo nilizokuwa nimezivaa ni za kawaida sana. Kwa nimevaa shati ya mikono mifupi ya draft ya brown, nakumbuka mpaka leo. Nisha akaniambia, wewe nenda tu hapo nyuma, tafuta koti, tafuta na tai, alafu ingie studio usome. Kwa hiyo nikaenda nikaokota koti huko na tai, nikaingia nikafanya ile screen test. Na zikachukuliwa zote zikapelekwa huko kwa msimamizi wa kipindi chetu, bwana mmoja alikuwa anaitwa Andrew Roy. Yeye ndo alikuwa ndio champion wa actually project ya Focus on Africa na Dira. Basi kwa alipopelekwa huko na jana yake tulikuwa tumefanya screen test za watu wa Focus pia. Na mimi sikufanya lakini ya Kiingereza wakati huo. Kwa hiyo matokeo yalivyotoka sasa kwenye Focus akawa ametajwa Komla, marehemu sasa hivi, Komla Dumor, na Kiswahili sasa Andrew Roy ndo akasema, bana, mimi nataka nifanye kazi na huyu jamaa hapa. Mimi sasa akasema ingawa sasa itabidi mumfundishe jinsi ya kuvaa, manake naona amevaa koti hilo halimtoshi, hiyo tai sio yenyewe, shati gani kavaa hilo. So hiyo siku zote ndio imekuwa ni joke yangu nikikutana na Nisha ananiambia, wewe na shati lako la draft ile, unajua. Kwa hiyo tulivyoingia sasa, na mimi ndo kama lead presenter, mimi nikasema mimi style yangu sitaki iwe ya kihafidhina ile wanaita conservative. Kama tunavyoona kwenye World TV ile mtu kavaa suti kakaa amekunja uso, unajua hamna kusmile wala yuko serious.
Yeah, ndio. Yuko serious kabisa.
Kwa nikasema kabisa mimi style yangu nataka iwe tofauti, ningependa iwe style moja iko laid back, pamoja na kuwa tunafanya vitu serious, lakini pia nataka nibadilishe kwa sababu audiences wamebadilika. Kwa hiyo uzuri nikapewa uhuru,
Hawakukataa.
hawakukataa, nikapewa uhuru wa kile, kwa sababu ndo karakta yangu. Unajua watu wengi hata sasa hivi watu wengi wanashindwa kunielewa. Mimi karakta yangu ni mtu wa kupenda furaha na mtu wa kuchekesha, kufanya utani na nini na nini na nini.
Ndio. Kuchekesha chekesha kidogo.
Unajua, na watu wengine wanakuwa hawaelewi kwamba wanasema, ah, bana wewe sasa hivi. Basi elewi bana. It's me, ndio mimi.
Oh, bwana. Wewe ushakuwa mtu mzima bwana, vipi?
Ushakuwa mtu mzima. That's me bana. Unaona, so kwa hiyo style yangu ikaja ikakubaliwa, tukawa tunafanya vitu, nika introduce ile segment ya mwisho kabisa na hatimaye ambayo tulikuwa na hangaika kuingia kwenye channel za Reuters huko, za Xinhua, za AP, za wapi, yani kutafuta tu video ambazo za vitu vya ajabu ambavyo vimetokea duniani. Na haikuwa kazi rahisi kusema kweli. Nilikuwa naweza kuchukua hata saa nzima au masaa mawili unatafuta tu kupata clip ya sekunde 8 kwa mfano.
Unatafuta tu.
Unaona?
Leo naingiaje leo? Namalizaje kipindi leo?
Unaona? Kwa hiyo tulivyoweka hiyo, halafu na banta ambayo tulikuwa nayo mimi na Charles tulivyoanza, ile wepesi wa kuweza kutaniana na kuzungumza, ile na inashusha kidogo ile tension ambayo ipo mara nyingi kwenye taarifa za habari. Unaona? Kwa hiyo watu wakatuelewa kwamba tunatoa habari, tunatoa habari muhimu, tunatoa habari za kusisimua, lakini pia tuna uwezo wa kufanya burudani na hatimaye katika vitu vyote hivyo sisi bado ni binadamu. Unajua wewe unaweza ukakaa unaonekana kwenye media uko serious, uko serious, kumbe ukiwa nyuma huko unafanya mambo ya kitoto sana. Alafu sasa ndio unakuwa hauishi, unaishi kwa kujificha. Unajua? Kwa kama mimi bana, mimi style yangu napenda sana kufanya mzaha, napenda kuenjoy, unajua?
Ndio.
Lakini si kwamba nikitakiwa kufanya kazi yangu serious naifanyia mzaha, ndio nilivyo
Na yale maisha yako ndio uko nayo hata nyuma ya kamera.
kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Ile combination yako ya Charles unaizungumziaje?
Charles nafikiri kabla hatujafanya kazi naye kwenye TV, tulifanya naye kwenye radio, tukifanya matangazo ya Premier League, ligi kuu ya England. Na katika watu tumeingia kwenye vitabu vya historia kwa sababu katika watu wa kwanza kabisa kutangaza ligi ya England kwa lugha ya Kiswahili, unajua ilikuwa ni sisi, mimi, Charles na Juma Nkamia, Hassan Mhelela pia alitangaza, unaona. Kwa hiyo tulivyoanza, wakati tunaanza matangazo ya mpira tulikuwa tunachanganya changanya tu, mara leo Charles yuko na Hassan labda, au mimi nimekuwa na Juma Nkamia au nani nani nani. Alafu baadaye ikaja kuonekana kwamba nikikaa mimi na Charles ndo tunapatana zaidi.
Mna match vizuri.
Kwa hiyo sasa mimi na Charles ndo tukawa timu moja. Ikitoka Rota inakuwa mimi na Charles, mimi na Charles. Na baadaye tena kina Juma alivyoondoka na kina Hassan walivyoondoka, ikabaki mimi tu na Charles. Kwa hiyo tukawa tunapiga sisi kila Jumamosi, kila Jumapili, kila Africa Cup of Nations tumefanya naye World Cup. Unajua. Kwa hiyo ikawa combination moja nzuri sana kwa sababu mimi namfahamu Charles, Charles ananifahamu mimi, hata tukiwa tunafanya matangazo yeye akiwa anazungumza, najua akikaa kimya ni kama cue yangu ya mimi kuongea, na mimi naongea na yeye anajua mahali fulani nitakapofika, anajua nitamalizia wapi, na yeye anapokea kutoka hapo.
Nakiwa niongee.
Kwa hiyo ilikuwa ni chemistry moja nzuri sana. Na tulivyoenda kwenye TV ndio ikawa rahisi zaidi, unajua, kwa sababu tumefanya naye kazi kwenye radio, na hata wakati tuko TV tulikuwa tunafanya naye kazi matangazo ya radio weekends. Kwa hiyo ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa nzuri sana na nafikiri ilikuwa kombi moja nzuri.
Na wakati gani ulijua kumbe na mpira unaweza ukatangaza vizuri?
Mimi tangu nikiwa TBC, mimi mpira alinifundisha kutangaza ni Swedi Mwinyi, na Juma kidogo Nkamia. Lakini zaidi Swedi. Kwa tukienda uwanjani pale watizama wanavyotangaza kidogo kidogo. Sikuwahi kutangaza mpira Tanzania though, lakini nilijifunza Tanzania.
Na ulijifunza.
Nilijifunza kutangaza mpira Tanzania. Kwa hiyo hata project ilivyokuja mwaka 2006 ya kuanza kufanya matangazo ya Premier League, moja kwa moja jina langu lilikuwa pale.
Vijana wengi wanakuangalia Salim kama moja watu ambao kama kioo. Wewe nani ulikuwa unamwangalia?
Mimi na watu wengi sana, na nafikiri sina mtu mmoja anaweza kusema ambaye pengine ndio amenihamasisha kufika hapa nilipofika. Mimi nilikuwa napenda watangazaji wazuri nikiwasikia, na wakati nakuwa nikisikiliza Radio Tanzania wakati huo ambayo ni TBC sasa hivi, kwa kusikiliza kina Ahmed Jongo akitangaza mpira, kina Salim Bonde, unajua, na wewe unakuwa unaigiza kutangaza mpira, kina Abdul Ngarawa wakisoma news, kina SS Nkamba, kina David Wakati, unajua majina makubwa sana hayo, na niliyasikia tangu nikiwa shule, na huwezi kuamini wao ndio walikuja pia wakanipa, wakati nimeingia Radio Tanzania walikuja wakatupa training. Mimi nimefundishwa kusoma habari na SS Nkamba marehemu, na siwezi kusahau jinsi alivyokuwa akiniambia kwamba, manake sasa anakupa script anakuambia haya soma, na nakumbuka wakati huo nikiona soma tu ananiambia hapana hapana hapana.
Ndio.
Alikuwa anapenda kuniita kijana bashasha. Ananiambia kijana bashasha, sikiliza, soma taratibu, nataka nisikie mawimbi, Sasa anakupa script hivi, alafu yeye anageuka hivi hata kutizama, alafu anakuambia soma, anakaa anakusikiliza, anakuambia rudia, rudia na hapo, rudia na hapo, unajua. Sasa ukiwa kijana mdogo unaona ah, huyu mzee kama ananiayusha, lakini ni kitu ambacho kilinijenga sana inapokuja kwenye usomaji wa habari. Kwa hiyo unazungumzia nini?
So, ulijifunza vipi kujua kwamba sasa unatangaza mpira ndio ukawa
Haya mpira ya kwa mpira ya ni hivyo, lakini kwenye news sasa ndio ikaja hivyo kujua jinsi ya kutawala sauti yako, jinsi ya kuidhibiti.
Niliambiwa na mtu kwamba kwenye haya mabadiliko uliokuwa unazungumzia ya shirika ulitakiwa watu kuhamia Nairobi kwa ajili ya majukumu, lakini hukutaka kwenda Nairobi.
Yeah, ndio. Ndio. Sikutaka kwenda Nairobi. Moja ya kitu ndio kama hivyo, kulikuwa na option kama ningependa kwenda Nairobi au nibaki Uingereza.